Na yoyote atakayemuota maiti alladhi mata, ambaye alikushawahi kufa, kalala kamuota, faarafahu, kisha akamjua kwamba huyu si fulani alishakufa huyu, faarafahu, akamjua, wa akhbarahu annahu lam yamut, kisha yule maiti akamueleza kuwa yeye hajafa. Yani akaelezwa na yule maiti, mimi sijafa, nipo tu. Usije kudhani kwamba kafanywa msukule, maana unaweza ukaota ndoto kama hii ukadhani kafanywa msukule, kaniambia kabisa ye mzima hajafa. Ni ndoto hii. Kwa hiyo atakayelala akaota akamuota maiti, akamuona maiti ambaye alikusha kufa, faarafahu, akamjua kwamba huyu ni fulani, wa akhbarahu annahu lam yamut, na kisha maiti yule akamweleza kwamba yeye hajafa. Dalla ala salahi hali almayiti fil akhirah, ndoto hiyo inajulisha juu ya uzuri wa hali ya maiti kule akhera, juu ya maisha mazuri alionayo maiti kule akhera. Maiti akikwambia mimi sijafa, jua ana maisha mazuri huko. Na ndoto hii inatafsiriwa na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun, musije mukadhani ya kwamba wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa hao ni wafu, bali watu hao wako hai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaruzukiwa. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, musiwadhanie wale waliouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wafu, bal ahya'u inda rabbihim yurzaqun, bali hao wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu wanaruzukiwa. Sasa mtu aliyokufa akikwambia mimi niko hai, basi jua kwamba huyo ana maisha mazuri kule akhera.